So far watu tayari wamesharidhika, tuseme kwamba Watanzania ni watu wa kuridhika wao kitu kwa sababu kimeshapangwa, kwa sababu kimeshakuwa, basi wapo tayari tu kukaa humo humo, sio wa kudig deep, wa kuamua ku make changes, wa kuamua ku solve problems, hapana. Kwa hiyo hiyo kidogo inaleta ugumu, na nadhani kwa mantiki hiyo basi inaweza ikachukua muda sana mpaka kufikia lengo la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila kijana au kila mwanafunzi anaishi kutokana na ile future driven purpose yake. Siku zote kwenye maisha kama kitu kinakuhusu basi wewe ndio unatakiwa uwe more responsible. Kwa mtazamo wangu mimi naona mwanafunzi ndio yuko more responsible kuhakikisha kwamba hili tatizo linatatulika, kwa sababu zile side effects hazimpati mwingine bali zinampata yeye moja kwa moja. Ndio wengine zinaweza zikawa zinawaathiri, lakini mwanafunzi yeye moja kwa moja ndio zinamuathiri. Kwa hiyo yeye mwanafunzi mimi naona ndo ana jukumu zito sana la kuhakikisha hili tatizo linatatulika kwa yeye mwenyewe tu kujitambua. Akishajitambua yeye anaweza akatafuta njia nyingine, sio lazima mfumo umsupport. Anaweza akatafuta njia nyingine, mfano labda mimi najijua nina kipaji cha kuimba, yes, ninasoma but I can sing. Wapo wanafunzi wengi wanasoma lakini wanafanya activities nyingine ambazo huenda hizo ndio zinaweza zikaja kuwasaidia baadaye. Na tunaona pia kuna baadhi ya watu wamesoma ndio, lakini vipaji vyao ndio vimewasaidia. Kwa hiyo zile ni efforts ambazo walizifanya wao wenyewe. Mfano wasanii wetu, wapo wasanii wengi wasomi wameweka vyeti, wanaendeleza gurudumu, wameendeleza kile ambacho wanacho ndani. Kwa hiyo mwanafunzi yeye mwenyewe akijijua ni nani, afanye nini, nadhani ni rahisi sana kuresolve. Na nadhani hata pia hivi vyanzo vingine viwili ambavyo ni wazazi na mfumo vikishaona kwamba okay, tumesomesha ndio, tumefanya hiki, tumewawezesha ndio, lakini tunaona upande huu ndo umekuwa na mafanikio zaidi, nadhani itakuwa ni motisha pia kwao hata kubadilisha mifumo au hata kuamini katika vipaji, uwezo ambavyo watoto wao huenda wanaokuja au wanaofuatia watakuwepo navyo. Mpaka huo mfumo tumeuadapt, tumeamua kutumia, inamaanisha kwamba hayakuwa maamuzi ya mtu mmoja, bali ni watu wamekaa wakaona unafaa. So waliokaa wakaona unafaa, naona hawakukaa wakafikiria side effects kwamba mbeleni inaweza ikaleta shida hii, hii na hii, kwa sababu pia nadhani katika mfumo unatengenezwa kipindi hicho wasomi walikuwa hawapo, wasomi pia wakaja wakawa ni wachache, demand ikawa ni kubwa, lakini as we grow wasomi wanazidi kuwa wengi, demand inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo wapo wengi wanabaki wamesoma, lakini wanakosa pa kuzi-apply zile elimu zao, na kwa sababu pia mfumo umetengenezwa wasome, alafu wakishamaliza kusoma waende wakavi-apply kwenye maofisi ya watu, yani waajiriwe. Kwa hiyo inawawia wao vigumu pia kujiajiri. So naweza nikasema tu kwamba waliokaa na kupitisha huu mfumo hawakufanikiwa labda kwa namna moja ama nyingine kufikiria kwamba population inakuwa kubwa, je, demand na population vitakuwa vinalingana au kuna point ambayo watu watakuwa wengi na yani demand itakuwa ndogo afu population ya watu waliosoma itakuwa kubwa. Je, itakuwa resolved vipi? Nadhani wangekaa wangefikiria hizo side effect, wangepata best alternative ya kuhakikisha kwamba mfumo wetu wa elimu unakuwa bora na unakidhi vigezo vya kila Mtanzania. Yaani unamhakikisha kila Mtanzania anakaa katika pointi ambayo amesoma, ndio amesoma kitu ambacho anaweza akakifanyia kazi na kikamletea manufaa yeye na manufaa kwa taifa zima.
Ukiwa unaangalia tatizo lilivyo, ukirifaa shughuli unazofanya na tatizo unalojaribu kulitatua, is there anything that ambacho kinakukera?
Your question is too general.
Yaani kuna kitu chochote kinakukera kwenye hii mifumo mitatu kati ya mwanafunzi, mzazi na mfumo wenyewe kuhusu mpaka unapelekea hilo tatizo lipo? What do you think ukiona unaona this is not right for me?
Mimi kiukweli, kiupande wangu, yani upande wa wazazi ndio unanikera zaidi, kwa sababu mzazi ndio anaona system nzima ilivyo, anaona namna vitu vinavyokwenda, anaona namna elimu sasa hivi ilivyo. Usikute mzazi yeye mwenyewe pia alisoma na elimu yake haijamsaidia kitu, lakini kile kitendo cha kuweza kukaa kumsikiliza mtoto wake akimwambia mzazi, mimi natamani nifanye kitu hiki, ukiachana na elimu, kinakuwa ni kigumu. So natamani sana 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 wazazi wangeelewa kwamba elimu kwa sasa hivi si kwamba haina manufaa, lakini wangezingatia kwamba ndio elimu ina manufaa, lakini pia kumwezesha mtoto kwa kile kitu ambacho anacho ni jambo ambalo lingemsaidia zaidi kuliko kumlazimisha au kumforce focus tu kwenye masomo. Mwisho wa siku ndio hivyo, tuna wasomi wengi, lakini practically ambao wapo ambao wanafaidika na elimu zao ni wachache. Wanafunzi wananikera na wao kwa upande wao kwa namna yao binafsi, kwa sababu ni watu ambao wanafuata tu, kama nilivyosema mwanzoni, wanafuata upepo kwa sababu ya mzazi, kwa sababu ya shule, kwa sababu ya mfumo, basi sisi twende tunavyoenda, twende tunapopelekwa. Sasa hiyo inapelekea wao kushindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo yani natamani sana wanafunzi wakikiona kile kitu ambacho mimi ninacho, kwa nini usikae? Kwa nini usikae ufikirie, ujue mimi sasa hivi ni nani? Natakiwa nifanye nini sasa hivi ili niweze kufikia ndoto zangu? Mimi nina kipaji gani? Ni zoezi zito sana hili la kuanza kujitafuta mimi nina kitu gani? Kitu gani kingine ambacho naweza nikakifanya tofauti na elimu? Nadhani mwanafunzi angekuwa anapata huo muda wa kukaa kujifikiria, kujitathmini na kujievaluate vyovyote yeye mwenyewe, nadhani wasingepoteza muda, wangeanza kuzipigania ndoto zao, na nadhani kwa namna moja ama nyingine zingewafikisha sehemu nzuri.
Ni mambo gani? Ni mambo gani? Ni mambo
Mambo ya kuzingatia kwa mwanafunzi pale ambapo anajitafuta na ili kujijua yeye ni nani, cha kwanza azingatie kwanza anapenda nini. Anatakiwa ajiulize, mimi ninapenda nini? Kitu gani nikikifanya nakuwa more, sijui nitumie neno gani, yani nakuwa, yani I'm enjoying, sichoki. Unakuta kuna kitu mtu unafanya, yani hata kama sometimes unaweza ukasahau hata kula, unaweza ukasahau hata kufanya vitu vingine kwa sababu ni kitu chako ambacho unakipenda. Yes. Na ni mambo gani ambayo nikiyafanya naona yani yeah, hivyo nilivyosema na enjoy and stuff like that. So hivyo vitu mtu akivizingatia, nadhani ni rahisi sana yeye kujitafuta na kujijua mimi nipo upande gani bila kushawishiwa na mtu yoyote. Maana unakuta kuna vitu ndio wanafunzi wanafanya wanavipenda, lakini ni kwa ajili ya mtu fulani au ni kwa ajili ya kuwa influenced na mtu fulani. So mwanafunzi ajaribu kuvikeep constant kwanza hivi vitu vingine ambavyo anafanya kwa ajili jamaa au mtu fulani aliniambia kitu ni kizuri. Hapana, akae ajiangalie kitu gani mimi nikikifanya napata amani ya moyo. Nadhani akikaa akifikiria hilo, ni rahisi sana kujijua yeye ni mtu wa namna gani na kwa nini ana exist. Na nadhani tupo kwenye jamii tunaona, unakuta mwanafunzi yeye labda anapenda mziki au anapenda labda kuigiza vitu vingine, hasa katika hivi vitu vingine ambavyo wazazi wengi huchukulia kama uhuni kutokana na jamii zetu za Kitanzania. Na ndio maana nikaongelea kwamba pia wazazi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba watoto wao wanazifikia ndoto zao. Na nadhani kama mzazi ni muelewa, na kama ni mzazi ambaye anajali, anaweza akamwekea tu mtoto wake au mwanae ratiba nzuri tu ya kuweza kufanya vitu vile anavyovipenda vile vile na kusoma, kwa sababu pia tunaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha na bado hatujafanikiwa kuchange au kubadilisha mfumo wetu. Hivyo tunaweza tukaenda huku na huku, kama nilivyosema mwanzoni kwamba tuna Mtu unaweza ukawa na extra activities, unasoma ndio, lakini huku unaendelea kuipigania ndoto yako kwa sababu ni ya kwako na si ya mwingine. Kiukweli sidhani kama kuna kitu ambacho kinanivutia kutokana na mfumo wa elimu wa Kitanzania, labda tu naamini katika mfumo wa elimu wa Kitanzania ni sehemu ambapo tuna network na tunakutana na watu wengi na ni njia mojawapo ya kufikia mafanikio, kwa sababu sidhani kama ukitoa mfumo wa elimu, amini ukitoa elimu, kuna namna nyingine ambayo mtu unaweza ukakutana na watu wengi zaidi wa maeneo mbalimbali kiurahisi zaidi, kwa sababu elimu unakuta inakutoa hapa, inakupeleka sehemu fulani, inakupeleka huku, inakukutanisha na huyu, baadaye anaweza akawa mtu fulani. Kwa hiyo ni nzuri kwa networking na ku connect na watu wengine. So kama mtu unaweza kuzitumia hizo connections na networks vizuri, zinaweza zikakufikisha sehemu. Labda pia tu kwa sababu pia tunajifunza kusoma, tunajifunza kuandika, tunajifunza lugha ambayo ni lugha ya kimataifa ambayo ni Kiingereza. So kwa namna moja ama nyingine inatusaidia katika communication, hivyo hata tukikutana na watu ambao wanatoka nchi za nje ni rahisi kucommunicate na ni rahisi pia hata kama mtu unahitaji kusafiri. Kwa hiyo kikubwa ni naona inatusaidia tu katika kujenga networking na connection. Generally naona ni kujitambua tu, tujitambue wote, mwananchi wa kawaida ajitambue nafasi yake katika kuhakikisha kwamba elimu yetu au wanafunzi wananufaika na elimu. Mzazi ahakikishe kwamba atambue kwamba ana jukumu la kumsaidia mwanafunzi au mwanaye kufikisha ndoto zake, na mwanafunzi mwenyewe anatakiwa ajitambue kwamba yeye ndio ana responsibilities kubwa za kuhakikisha anafikisha ndoto yake. Kuna ule msemo unasema kwamba ukifeli kitu huna wa kumlaumu, ilikuwa ni responsibility yako wewe kuhakikisha kwamba unafaulu. So hata kama ndio kuna mzazi, kuna nani amesaidia katika hiyo drawback, lakini wewe ndio utakuwa responsibility wa hiyo failure. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona mwanafunzi anatakiwa azingatie sana kile kitu ambacho anacho, kwa sababu pia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo basi huenda pia akirudi huko anaweza akaulizwa. Pia kwa mfumo wetu pia nadhani ungesupport extracurricular activities, labda kungekuwa kuna sessions ambazo najua zipo kwa baadhi ya shule, lakini nyingi zipo dormant, yani hazifanyi kazi kama ile inayotakiwa. Unakuta kuna zile clubs hours mule wanafunzi wakutane wajifunze extracurricular activities, kama wana vipaji yani inatakiwa support, yani iwasaidie kukuza hivyo vipaji vyao, kukuza ule uwezo wao, huku wakiendeleza gurudumu la masomo, kwa sababu naamini kubadilisha mfumo sio jambo la haraka sana, sio jambo ambalo linaweza likafanyika kwa muda mfupi, inaweza ikachukua miaka na miaka, huenda hata kizazi chetu sisi kikaisha lisifanikiwe, lakini tukisupport wote kwa pamoja hizi extracurricular activities inaweza ikawasaidia wanafunzi pia kuwa motivated, kuwa inspired, kujiunga humo na kujitambua pia wao ni kina nani. First of all, ninaipenda nchi yangu kwa sababu nchi yangu ni nchi ambayo unafanya vitu kwa amani. Yaani kiufupi kuna amani, tunaishi kwa upendo na tunaishi kwa ushirikiano. Japokuwa ndio inaweza ikawa sio to the 100% kwamba ndio kuna amani, yani kwamba unaweza ukaa tu free, lakini ni nchi ambayo ina support mtu kufanya vitu vyako kwa uhuru. Kama mimi ninaendesha mambo yangu ya kitaasisi kwa uhuru, mtu mwingine ni tofauti na nchi nyingine ambazo zina vita na mengineyo. So that's what I love from my country. We have peace na tunaelewana Tanzania. Mtu unaweza ukakuta hakujui humjui, but you can meet, you can connect and Yani vikawa vitu tu vya kawaida, kwa sababu tumejengewa kuishi katika upendo na amani na si ubaguzi. Kitu ambacho sipo sawa nacho katika hii nchi yetu ni swala zima la wananchi kwa ujumla. Wananchi yani ni watu ambao si watu wa kureason, but ni watu ambao yani wapo tu wanaishi katika mfumo. Yani natamani sana, sijui niwekeje vizuri, ila kwa mfano katika ile swala la elimu tunaona ndio vitu havipo sawa, lakini yani ni mtu, yani tuseme wananchi wa Tanzania wameridhika. Wameridhika tu, yani mradi vitu vyangu vinaenda, mradi nakula, mradi naishi, mradi nina pa kulala, basi vingine mimi havinisaidii kitu, havinifaidishi kitu, wakati hawaamini kwamba wao wanaweza waka contribute for the changes, kwamba wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kikaleta manufaa kwa nchi. Wanaamini kwamba hii nchi inaongozwa na watu wachache ambao wakiamua wao basi wao ni watekelezaji tu. Hicho ndio kitu ambacho mimi sifurahishwi nacho. Ningetamani sana Watanzania waamke na wawe wajue kwamba wao wana mchango mkubwa sana katika nchi yetu, na wao wakisimama kuipigania nchi yetu, hakika kwa namna moja ama nyingine tuta move from one point to another. Ndio Tanzania ni nchi inayoendelea, lakini na tumekuwa kiuchumi ya tumefikia uchumi wa kati ndio, lakini bado Watanzania hawana ile elimu, hawana ile elimu ya utambuzi, hawana ile elimu kwamba they can contribute for changes. Wanaamini hata huo uchumi amini huo uchumi wakati tuliofikia ni wa watu wachache. Hawajui kama wao ni contributors pia wa huu uchumi. So nitamani sana sana Watanzania wasiishi katika system, wawe watu ambao wawe watu wa kureason, wawe watu wa kuamua kufanya changes. Naamini tungekuwa hivyo tungekuwa mbali sana. Kwa point tuliofikia, nimeona kuna mwanamke sasa hivi amejengewa ile hali ya kujiamini kwamba mimi ninaweza nikafanya kitu. Maana hata tunavyoona Mheshimiwa Rais Samia sasa hivi tuna rais wa jinsia ya kike. Nadhani hicho kitu kimewaamsha na kimewa inspire wanawake wengi katika kufanya vitu mbalimbali, katika kuanzisha vitu mbalimbali. Hivyo basi naona sasa hivi hata kwenye kuelekea ile 50-50 kidogo tupo katika stage nzuri, na kidogo kuna heshima na kidogo kuna kumwamini mwanamke kwamba anaweza akasimamia kitu na kitu kikawa kwenye mstari tofauti na mwanzo, kwamba mwanamke anaonekana yeye ni inferior, ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu kikafanyika, yeye anahitaji support. Lakini kumbe hizi ni jinsia tu, lakini katika kiutendaji wote tunaweza tukawa katika mstari mmoja. Unaweza kuwa chochote ambacho unataka kuwa ikiwa unataka kuwa. Naomba nirudie, unaweza kuwa chochote kile unachotaka kuwa ikiwa unataka kuwa. Haijalishi nani au uko wapi, wakati gani, lakini kile ambacho wewe unataka kuwa unaweza kukifikia kama wewe unataka kukifikia. Hivyo basi, watoto wazuri, ninawaambia kwamba mnaweza kuwa chochote mnachotaka kuwa ikiwa nyie mtataka kuwa, bila kujali mko wapi, mpo wapi, wakati gani na nani yupo nyuma yenu, lakini mkipigania zile ndoto zenu ambazo mnatamani kuzifikia, kwani naamini kila mtu ana ndoto yake ambayo anatamani kuifikia, basi mtaweza kuzifikia na mtaziishi. Nikiamka asubuhi nikajikuta nipo kwenye nafasi ya Mama Samia. Sasa hivi si ku create awareness, bali ni kuhakikisha kwamba na support ndoto za watoto wa kike kupitia wizara husika na vile vile kupitia mashirika ambayo yanahusiana na watoto wa kike, kwani naamini wapo watoto wa kike wengi sana wenye ndoto nyingi na kubwa, Lakini huenda mazingira yakawa ni chanzo cha wao kutokufikia ndoto hizo. Kwa hiyo nitajitahidi na yani nitaisupport ndoto ya mtoto wa kike kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kuwakutanisha, kwa kuongea nao, kwa kutumia viongozi wao, kwa misaada mbalimbali ambayo ninaweza nikaitafuta kwa ajili tu ya kumsaidia mtoto wa kike kufikia ndoto yake. Labda niongezee kwamba itakapofika tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu, taasisi yetu itatimiza miaka 2 na tunatarajia kufanya outreach ambayo tumeipa jina la mwanafunzi na malengo. Tunatarajia kutembelea shule mbalimbali tutakazopata ridhaa ya kuzitembelea. Hivyo basi jamii ya Kitanzania iwe aware na iwe tayari kwa kutupokea na wanafunzi wawe tayari kwa kutupokea, kwani tunaamini malengo ndio mpango mzima, malengo ndio kila kitu. Unapokuwa na malengo na mpango ndipo unavyoweza kufika pale unapotaka kufika. Hata nchi yetu sisi tunaongozwa kwa mipango, tuna mipango ya miaka mingi. Hata dunia pia inaongozwa kwa mipango. Kama sasa hivi unaona dunia ipo katika SDGs, Sustainable Development Goals, ambazo zipo takriban 17. Kwa hiyo tunaona kabisa ili uweze kufanikiwa lazima uwe na malengo fulani. So tunatarajia kufanya ile outreach ambayo tutaizindua tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu. Hivyo basi Tanzania, wananchi, wanafunzi, wazazi, walimu wawe tayari kutupokea. Ni hilo tu.